Vile vile alivyozungumza bro. Ghafla nakumbuka mvua ikaanza kunyesha. Mvua kali. Mvua kali ikanyesha. Mvua nyingi sana. Kuanzia saa 3 muda ulivyoondoka mvua ikaanza kunyesha. Mvua nyingi. Naona bwana. Na mimi nilikuwa na yule binti tumekaa, lakini tukaa tulivyopewa mashati yale yale. Kwa tumekaa. Akasema ifika saa 6 ndo twende kwenye kile chumba. Sawa. Chwa. Tumekaa tunapiga tu story mbili tatu mbili tatu, tunaangalia muda wetu. Bwana ikifika muda fulani tuenda kwenye kile chumba. Ikifika muda fulani tuenda kwenye kile chumba. Kama tunapiga story mbili tatu na yule binti. Lakini yule binti nilikuwa namuogopa. Baada hapo nilikuwa namuogopa sana yule binti kwa sababu kama wote wafanyakazi wote wameambiwa waondoke, kwa nini yule binti kabaki? Afa kana
Alikuwa na matendo ya kutisha tisha, alikuwa kawaida.
alikuwa kawaida tu.
Mrembo.
Alikuwa mrembo kawaida, yani fresh, yani mtu muonekano wa kibinadamu. Lakini kwa vile nilivyoona ukaribu na yule jamaa na watu wake, yule jamaa ni watu wa kidogo sio watu wazuri. Kwa lazima mimi nitaingia na hofu. Kwa kipindi ananiongelesha na nini mimi namjibu kama binadamu, lakini ndani ya moyo na hofu. Na alafu nilikuwa na hofu kwamba tunaingia iko chumba. Kumbuka mimi nilisha kwenda kunipeleka kwenye kile chumba. Si nilikuhadisia kama sikosei.
Akakuonyesha jeneza, sijui vyombo.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na experience na kile chumba. Sasa mimi nikajiuliza, sasa leo ndo nafsi labda usikute shughuli na sisi leo labda ndo majeneza yetu ndo amewekwa pale, ndio tunaenda kwenye majeneza. Kwa hiyo mimi nilikuwa na hofu kwamba kitatokea kitu gani na wageni wa aina gani. Kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi kwa upande wangu mimi. Basi bro, ilifika saa 6 mvua ikakata. Kwa hiyo ukiangalia nje mvua imekata na mvua imepiga mvua kali. Sasa sijapata experience labda eneo lile ndio mvua iko inapiga, kwa sababu ukiangalia pote eneo lile mvua iko inanyesha. Kwa sababu ukitoka nje hivi unaona mvua inanyesha. Mvua kali kali. Fika saa 6 kamili tukanyanyuka na ule binti. Tukafungua kile chumba. Bro, kitendo cha kufungua kile chumba, yani unafungua hivyo, sasa ukifungua hivyo unaona chumba, unafungulia mlango, unafungulia kwa ndani. Kwa hiyo I think kwamba unatazama ulivyoona mbele pale ndio unapotazama. Kwa hiyo kwa upande wa huku huoni chochote, si ndio? Kwa hiyo unaangalia kivyo mlango ulipo
Au unakuwa ukifungua kama unakuziba kabisa.
upande wa huku he, lakini kwa unaona kwa mbele kule unaona. Bro, nimeona yule jamaa ambaye alikuwa anabisha kwamba bwana anakataa kupiga mziki, yule ambaye aliniambia nikamkataza kupiga mziki. Bro, nimeona kwa macho yangu kakaushwa, kalazwa.
Ni yeye kabisa.
Ni yeye kabisa. Ni kama mtu aliyekaushwa. Unajua nikisema kaushwa, yani unajua ukienda kama unahudhuria kidogo misiba, unaga marehemu sana kwa anavimba. Kitendo cha kuvimba yule katoka kwenye friji. I see kwamba damu haitembei kwa kanatuna. Sasa ule damu atuni kakauka. Yaani kama panya akaushwe. Mwangalie panya hivi akiwa amekaushwa. Alafu panya ambaye ameshavimba. Sasa ule alikuwa amekaushwa, kau kau. Jamaa kakaushwa.
Yupo, yani amekaushwa kabisa.
Na huko amefunikwa shuka jeupe. Lakini sura yake imefunikwa kwa shuka jeupe, afu sura yake kwa juu ipo wazi. Basi nikafika pale nikamkuta yule jamaa, yeye yupo ndani ya jeneza.
Yule Samuel
Yule Samuel yupo ndani ya jeneza.
rafiki yako.
Na funza anamtambaa tambaa rafiki yangu. Tu, funza anamtambaa tambaa ni yani mpaka mimi nikamuonea hadi huruma. Unajua mtu kuna hali fulani unaingia rafiki yako na nini, afa inatokea hali kama ile unamuona yupo kama vile. Basi roho ya huruma mimi inanijia kwamba bwana, ndo pesa zinatafutwa hivi. Mbona mimi naanza na mimi, yani kama nafsi yangu inaanza kama kukata tamaa. Japokuwa ndio napitia magumu, lakini ndio pesa natafuta kwa njia hii. Mbona hatari. Hakuna mtu yani hali ya hewa ya kile chumba kinanukia vizuri. Marashi yale sijui nchi gani kwa kweli. Kinanukia vizuri afule yeye, yani yeye yupo kwa jeneza, jamaa kakaushwa pembezoni mwa kile chumba. Afu na machungu, madawa pale, mapembe. Tukaingia huku nimevalia mavazi yetu yale ninayokuambia. Mpaka pale tukarudisha mlango, tukafunga ule mlango. Sasa.
Mimi mlango sijafunga mimi, lakini ndani ya nafsi yangu nikasema ah, wewe, nikamwambia, yani sijataka kumwambia, lakini nikasema mama yangu sasa kifunga mlango inakuwaje? Yani nilikuwa naogopa kwamba mlango, nafsi yangu nikasema maombi yangu yote mlango ukifungwa, kwa kitokea mambo namna gani mimi nipata kukimbia. Mimi imani sina. Yani muda huo ndio japokuwa nahitaji pesa, lakini uoga nao. Yani uoga nao wa kutosha. Yani uoga nao wa kutosha. Japokuwa ndio nahitaji hela na nini, napitia magumu na nahitaji pesa na nini na roho ya ujasiri, lakini nini uoga? Ah, uoga yani kila mimi naamini kila mwanadamu lazima na uoga. Kwa vyovyote vile tena sana sana sina experience na hivi vitu. Nilikuwa naogopa sana. Kwa hiyo maombi yangu yote mlango usifungwe, mlango usifungwe. Alivyoingia yule binti cha ajabu wangu, yani dakika hata hajatimiza hata sekunde, kaulishia mlango wake ta, mlango ukafungwa pa, mimi nafsi yangu pa ikalia pa. Kasa Mungu wangu, hapa leo hatutoki, hatutoki.
Kiingereza kakaushwa.
Sasa kama nimemshuhudia jamaa mbishi ambaye mbishi anaambia bwana usifanye kitu fulani na kakaushwa. Sasa mimi nani sasa? Labda mimi nikasema mimi labda kuna kitu nimekikaidi chochote na mimi sintakaushwa pale pale. Au jamaa kuna kitu nimemkosea chochote sintakaushwa pale pale. Kwa hiyo mimi nani ambaye nina imani kwamba mimi nikae kwa amani ya nafsi yangu? Sina imani kwa kweli. Basi ghafla hali ya utulivu ikawa imekuja. Yaani utulivu kwa sababu kama nilivyokuambia mvua iko inamalizia kunyesha nyesha. Ta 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 ta, hali ya utulivu ikawa imetulia kimya. Ile binti aniongeleshi na mimi simuongeleshi, tupo kimya, tumekaa tu. Nimesimama tu hivi. Mimi nimefunga mkono kama ishara kwamba nataka kuomba kitu. Na uoga wa hatari na tetemeka. Jamaa kakausho nipo hapo, jamaa funza namtembelea kwa jeneza, mavyungu mapembe yamekaa, hali ya utulivu, chumba cha utulivu, saa 6 za usiku. Ghafla nikasikia sauti ikiamuru. Hiyo unasikia sauti tu. Mtu aone, yani mimi kwa mara kwanza kuexpress vitu ambapo kitu kinaongea, yani kama kitu kinaongea, hujui kitu, sauti inasikia sauti inatoka, lakini huoni sauti, mtu umuoni anatokea wapi, na uaga anaamuru tu. Ikaamuliwa izimwe taa.
Kati ya mliokuwepo ndani ya chumba hakuna aliyekuwa anaongea.
Hakuna mtu anaongea, sauti inasikika. Sasa uoga ndo kanizidi mara tatu yake. Izimwe taa. Yule binti alikuwa na shida, yani ni sehemu yake ya maisha, yani Sio jambo geni, yani sehemu yake ya maisha, yani ni kawaida sana.
sio jambo geni.
Kweli binti kaenda kazima taa na yeye anajua kinachoendelea. Baada ya kuzima taa anajua kitaongea kitu gani, anajua kitaendelea hichi, kitaendelea hichi. Ni kama anajua issue nzima. Alivyomaliza taa nikaona anajitayarisha kama mtu ambaye anatayarisha kwa tukio lingine litotokea. Ghafla anasema haya sasa iwashwe mishumaa. Binti kweli anajua sehemu ambayo pale pale chumbani, sehemu ambayo inawashwa mishumaa. Achukua mishumaa yake, achukua mishumaa, kawasha, achukua mishumaa, kawasha, kawasha mishumaa, kawasha, mishumaa pande zote nne, huku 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 na huku, kawasha. Itandikwe shuka jekundu. Kweli binti pale pale mishumaa pale ikatandikwa shuka jekundu. Ichukue kitu fulani, binti anachukua. Mimi nasema uoga wa hatari. Nasema Mungu wangu, hii issue gani? Hii mbona hatari? Ghafla yule binti baada ya matukio hayo nikaona yule binti amekaa tayari, ameniambia sasa, akaniambia mimi, akanifanyia ishara hapo mna kuongea anaongea mkubwa ambao unasikia tu sauti, akanifanyia ishara. Mimi sasa nikaa pale pale, mimi binti anafanya mambo yake anavyopangiwa hivi, fanya kitu hivi, fanya kitu hichi, fanya kitu hichi, fanya kitu hichi. Mimi nakaa namwangalia tu yule binti. Ghafla akanitolea ishara kwamba mimi sasa nimemaliza pale, ikabidi akae. Akabidi akae kwenye ile shuka ambayo limewekwa jekundu, kabidi akae, mishumaa ikiwa imepambanishwa pembeni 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 pembeni. Bibi binti akaa amekaa kwenye ile shuka, huku mbele mbele kuna dada hizo dawa nakwambia machungu manini manini madawa yote hapo pale. Akachukua kuna unga, dawa aina ya unga, akaniambia nenda kaichukue ile dawa, akanielekeza sasa, akaninongoneza. Yupo kimya yule mtu, akanongoneza, kachukue ile, nenda kainawe, yani kachukue hivi, kachukue afu jipake na usoni. Akasema kweli. Na mimi nikamfuatisha kama ufanya yule binti, nikachukua ile dawa, nikachukua nikajipaka usoni, nikamwambia chukua, kuna maji pembeni, chukua hayo maji Jipa, yani ile kupitia ile unga huo, si unapoa unga unapaka usoni hivi, unakaa kama umechafuka usoni ule unga. Kwa hiyo na maji, chukua maji na kwenye maji afu upanguse ule unga. Kwa hiyo mimi nikafanya vitendo vile vile hapo niambia vile vile. Yaani sijakosea vile vile, huku natetemeka sasa Mungu wangu hichi ndo. Yani mimi nasema hichi kitu gani? Yani mimi hofu. Unaingia. Unajua kitu ambacho kwa mara ya kwanza una experience kwa mara ya kwanza bro, lazima utaingia hofu. Yani vitu vya kutisha in short. Yani utaingia hofu tu kwa vyovyote. Kweli binti alipomaliza shughuli yake na mimi kanifanisha kaa hivyo fanya yeye, basi katumeka. Akaniambia mimi sasa nikakaa kama mfumo wa kiume, akaniambia usikae hivyo. Kaa nilivyokaa mimi. Kwa na mimi nikakaa kama tunasubiria, kama ushanaweza kula sasa, ushamaliza kunawa sasa unasubiri chakula kiletwe ufanyaje ule sasa. Tumekaa pale. Kumbuka wale Samueli huwezi kumjua kama, yani unaweza kusema huyu mtu kashafariki.
Alivyotulia kwenye jeneza.
Kimya, anatembelewa na mafunza mdomoni, wengine anawala. Yani hatari kwa kweli, hatari yani. Hela zinatafutwa bro, hela zinatafutwa bro. Ndio maana mimi nashangaa, yani mimi na sasa hivi, yani kuna muda watu wanalaumu wale wanaopita wakupi lifti, unasema ana roho mbaya sijui na nini. Oa, waache bro, waache, wanajua pesa zao wanazotafuta, waache bro. Tena waambie, tena waombee tu kwa Mungu. Wakunyima kama lift hivyo, waombee tu kwa Mungu. Mimi ndo mshauri wangu ndo uombee tu kwa Mungu. Bro, watu wanatafuta hela kwa shida bro. Basi kaenda pale nikatayarisha sasa, mtu ambaye anatayarisha chakula. Tumekaa. Ghafla akaanza kusasa kuzungumza lugha ambazo tofauti tofauti. Experience hizo lugha mimi sina.
Alikuwa anazungumza nini?
Huyo mtu ambaye watu muoni hiyo sauti ambayo uioni kabisa uioni. Kazungumza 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 kazungumza. Sasa mimi kuna muda unabidi uitikie kwamba umekubaliana naye, umefanya nini. Kuna lugha ambayo unafanyaje inazungumza. La sheka, inaitwa la sheka. Yani wewe yule akiwa anazungumza hivi, ule binti akasema, akaitika la sheka, la sheka. Sasa mimi kasi sijaongea, akaninongoneza akamwambia anachokizungumza itikia na wewe. Ha?
Kama unavyosikia.
Kama unavyosikia, kama unavyoitikia mimi naitikia. Basi nikanaitikia la sheka, la sheka. Kumbe hiyo la sheka kuna lugha nyingine ambazo tofauti na hiyo, kuna lugha nyingine akiongea sibidi kuitikia la sheka. Inabidi niitikie lugha nyingine tofauti na la sheka. Nikaa naitikia lugha tena nyingine tofauti na hiyo. Basi ikaendelea ikaendelea, akawa anazungumza pale takriban nusu saa nzima anazungumza, alafu baadaye akaongea lugha hiyo tofauti, sasa ikaja lugha ya Kiswahili. Sasa hiyo ndio lugha yani kama makaribisho, sala ya makaribisho kwamba unakaribishwa mule chumba, ibada fulani inaendelea. Sasa ile sauti ambayo nime experience kwamba inazungumza ikawa sasa imestopisha, akazungumza mtu mwingine kabisa, lafuzi nyingine. Kama unaona mimi ninavyoongea lafuzi hii na lafuzi yake tofauti. So share experience kwamba hii inazungumzwa sasa hivi lafuzi yangu, Watu wawili tofauti.
Lakini watu wawili tofauti.
Yule alikuwa kidogo ana besi, huyu alikuwa kidogo ana besi.
Na wote hawaonekani.
Na wote haonekani. Wote hawaonekani. Akazungumza pale, akazungumza, akazungumza. Sasa na lugha ilikuwa anazungumza ni lugha tofauti tofauti, lakini huyu mwingine akaja akazungumza Kiswahili. Baada hapo alivyozungumza, alivyozungumza tunaitikia, alivyozungumza tunaitikia, alivyozungumza tunaitikia, tunaitikia, tunaitikia. Ibada inaendelea. Kuna muda akanambia, akamwambia sasa, yani akanambia mimi hapo natakiwa sasa, utakiwi sasa ukae, tunasimama, tunapiga magoti. Ibada, yani ibada kabisa inaendelea, unaziona kabisa hii ni ibada inaendelea kabisa, piga magoti. Sasa mimi lugha naongea mimi sijui. Akaniambia sasa hapo inabidi ufuatishe lugha anazungumza huyu, ifuatishe wewe. Ifuatishe. Kile yule binti, binti anajua. Yaani kila anachozungumza hata haja kumfuatisha yule. Anajua hapa kinachoendelea kitu fulani. Anatiririka tu ti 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 kizungumza le, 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 cha mpaka anamaliza. Basi baada hapo misa kama ikawa imeisha. Rafiki yangu nikamwona sasa naye anafanyaje? Anatoka kwenye jeneza. Uchi wa mnyama bro. Mtupu.
Kama
Yule ambaye nimemuona experience pale ya yule dada, yeye wote tulivalia tu nguo za kawaida, lakini yeye alikuwa tupu. Basi amesimama kutoka kwenye jeneza, funza kwa mtambatambaa pale, ukimwona yupo kama amekufa, kina kiwenuka hivi Safi tu, mba mtu poa tu, yani mzima.
Mzima, hana shida wala hata kidonda hana.
Safi, yani huwezi kumfahamu ndo huyu alikuwa kwa jeneza. Safi kabisa. Kapale akatoka lugha hiyo nyingine akazungumza mtu mwingine. Na hii sasa kwa experience yangu moja kwa moja huyo mtu ndo sasa ndo wanafahamiana nao na watu wanajua wale, yani kama mratibu wao akana ratibu kwamba bwana shughuli imefanyika hapa, imefanyika shughuli vizuri na nini na nini, na tumemwona mtu mgeni. Akasema tumemwona mtu mgeni, naomba ajitambulishe. Samueli, huyu mtu mgeni, naomba mbona kwetu sisi ni mgeni, mbona hujatutambulisha? Samuel akamwambia bwana huyu mtu hivi na hivi hivi na hivi, akatoa expense zangu na mimi hivi na hivi. Akasema tunaomba naye kwa ufupi ajitambulishe. Mimi naogopa. Yani sasa namtambulisha, najitambulisha sehemu ambayo simuoni mtu. Yani sasa ile lugha yangu. Mimi nikajitambulisha, mimi na mtu fulani, ni umri fulani, nimesoma shule fulani, huko kwetu fulani, kuna sumbuliwa na 1 2 3, lengo langu ni kitu fulani, na hadi sasa hivi nipo hapa, nataka kitu fulani. Akasema itambulisha vyema na usiofu, usiofu. Kila kitu kitapatikana, wewe usihofu. Nikapewa pale, yani kuwa na nikwambia tu kuwa na imani, kila kitu kifanyaje kinawezekana. Sijatishwa, sijaambiwa nini na nini, nimeambiwa tu kuwa na imani. Basi baada hapo sasa unajua ishamaliza kuzungumza na nini na nini, kuna wasaa sasa ukaenda ukawa unaenda. Wakamwambia kwamba yule binti sasa akaanaambiwa ulichofanya siku ya Ijumaa, akaanaambia yule binti, ulichofanya siku ya Ijumaa sijakipenda.
Bado sauti tu.
Sauti, ulichofanya siku ya Ijumaa sijakipenda. Na usijirudie tena. Kisijirudie tena. Nimekwambia sijakipenda. Ulichofanya siku ya Ijumaa sijakipenda. Sasa binti, sasa mimi kwa sijui Ijumaa kafanya kitu gani. Sasa niko na shauku Ijumaa ukafanya kitu gani? Yaani mimi sasa sasa mimi sijui ni alichokifanya. Sasa mimi si unajua binti naomba akapiga chini magoti, akanalia, naomba nisamee, naomba nisamee, nilizidiwa, nilizidiwa, naomba nisamee, nilizidiwa, kwa sina jinsi. Akaambiwa kwamba ulichofanya kuna adhabu yake. Ulichofanya utapewa adhabu yake. Hatujakipenda ulichokifanya siku ya Ijumaa, hatujakipenda. Binti analalamika, nilizidiwa, nilizidiwa baba, kwa sababu anamuita kama mkuu wao. Nilizidiwa mkuu, nilizidiwa. Nilizidiwa. Huku analia, mimi namuonea hadi huruma. Ukafanya kitu gani? Mbona kama mateso anapitia binti mdogo, anapitia mateso ya namna hii. Kwa nini? Yani mimi kwa nafsi yangu kusema bwana watu wanatafuta hela ni yani na kwa ghafla mimi naingia tena huku huku. Ukifikiria mimi familia yangu unaweza kusema bana nijitoe, mbona unaona kama kipindi tu hichi cha hapa tu cha sasa hivi tunajiona kama nimepitia magumu. Bado sijaenda, lakini jinsi napitia magumu makubwa kiasi kikubwa. Japokuwa na expense kwamba bwana nimeenda kwa mchungaji na nini hadi hapa sasa hivi. Nikasema hii kipindi cha kwenda mchungaji na hapa vikawa vinanitisha sana. Jamaa kumuona kwa jeneza alikuwa vinanitisha kishenzi bro. Vinanitisha na nikosesha hata amani. Huku namuona binti wangu analalamika kwamba naomba unisamee, naomba unisamee, naomba unisamee, sitorudia tena. Na nilikuwa niwaambieni kwamba mimi nimezidiwa. Basi wakaamuru kwamba yule jamaa achukuliwe kwenye ile, achukuliwe yule jamaa. Akaamuru achukuliwe yule jamaa aiko kwenye ile jeneza. Bro, mtu kakauka kauka anachukua tuna mimi sasa nikaambiwa sasa inabidi achukue yule binti na yule jamaa ndo amuingize pale. Nikaambiwa binti akaambiwa asubiri nimuingize mimi na kwenye ile jeneza.
Bado alilala. Mchukue jirani yenu.
Jirani yetu ambaye alikuwa alikaidi, yule ambaye alikaidi.
Kupunguza sauti ya redio tu ndio ilimponza.
Ujana kama nilivyokuambia, ujana mwingi. Kuna watu bro, watu wafahamu, wajue, yani mimi ndo nakwambia bro, mtu wote muheshimu, ambao unamuona mtu wote muheshimu, hujui mtu ipo vipi. Yani ujeuri mtu mjui umfahamu, unamletea jeuri, umfahamu ipo vipi. Bro, watu wanapitia vipindi magumu, watu magumu muda mwingine kama mtu anajitakia yeye mwenyewe. Sasa kitendo cho angepunguza tu sauti. Sasa leo angekuwa salama kabisa. Sasa zile hasira, wale ishakwambia bwana hataki sauti, afu na nini inakuwaje? Tu unatolewa tu kitu kidogo sana. Basi tukambeba yule jamaa, kambeba yule sasa jirani, tukambeba, tukamweka kwa jeneza. Bro, Samuel kumbe alikuwa anamtania tu alifunza. Samuel alikuwa anamtania bro, kitendo cha kuingiza kwenye jeneza ni kama funza ambao sasa wana hasira. Bro, dakika 0 jamaa kachaka chaka.
Funza.
Chaka kachaka, yani funza sidhani kama ametokea wapi, ni kama walikuwa wanadhaliwa tena upya. Yani Samuel wale wachache walikuwa.
Bro, funza alimtafuna yule jamaa. Funza alimtafuna.
Wengi mno.
Yaani uso utamaniki wote umejaa madudu, anamtafuna macho, mdomo, pua.
Macho yenu mnashuhudia live.
Bro, hivi unaona kwa macho yako mpaka yani sasa ile hali ya huruma, hali ya huruma inakujia na nafsi yako, au huruma kabisa inakujia na nafsi yake. Samuel tu anacheka, anaona kawaida sana. Na wale binti wanacheka, anaona kawaida. Baada hapo tukamuliwa sasa tutoke. Tukamuliwa tutoke na Samuel akawa amebaki. Sisi tukatoka. Bro, weza amini ile siku mimi sikulala. Ile siku mimi sikulala. Nilikosa kabisa usingizi. Yaani nijua usingizi naupatia wapi. Kila yani ile hali tu nazozipitia hizi situation hiyo tu. Mimi kwangu mimi nikosesha amani bro. Sema ndio utajiri nautaka, lakini kwa staili hii kweli hii naishuhudia hii naweza kanishinda njiani, kaisha tu njiani. Kikumbuka familia yangu, nikumbuka hapa katikati jinsi mseto uliopita, nikumbuka jinsi nilivyonyimwa mtoto kisa sina fedha, ndio nazidi kuumia zaidi. Bro, mtoto wangu aliniuma sana yule mtoto. Aliniuma sana. Naona damu yangu naiona inaninyima, damu yangu nanyimwa kisa ni umaskini wangu ndio nanyimwa damu yangu. Bro, roho inauma bro. Asikwambie mtu, roho inauma bro. Basi ya asubuhi tunaamka, jirani kuna msiba.
Nyumba ya pili ile sasa.
Nyumba ya pili kuna msiba. Mimi nikanajua kabisa msiba umetokea kwa sababu hivi na hivi hivi na hivi. Lakini kabla ya kwenda kwenye msiba, kuzuria kwenye msiba, kwa sababu Samuel aliniambia bwana kuna msiba upande wa pili. Alafu huku ananiambia hivyo, huku ananiangalia machoni.
Utachukua hatua gani?
Ati nitachukua hatua gani? Aimebaba kuna msiba upande wa pili. Nasema ni nani? Si yule kijana. Nikamwambia nani kafariki? Sasa sinajiuliza nani kafariki, lakini nilikuwa najua kabisa kinachoendelea, ila namtega. Nani kafariki? Sasa jirani yako bwana alifanya sasa mjuaji, anakujibu jeuri, ana nini? Sasa madhara ya jeuri, madhara yake sasa ndo haya sasa. Ndo madhara ya jeuri. Mtu mfahamu, mjuani, amfanyi nini, mnakuja tu unamlopokea ovyo ovyo, unamjibu unavyotaka, inakuwaje? Ujana umekuwa mwingi. Ujana, kiburi, sasa madhara yake ndo hayo. Ndio hapo nilikuwa nasema nachukulia watu kwamba jamani, watu hawa jamani, mtu wote mpe heshima yake. Hata kama unaona kama kakosea na magani, kama kuna uwezo kumfanya kitu, kakwambia kitu fulani, una uwezo nacho, be free tu, kuwa humble. Kuwa humble tu. Bwana, bwana umenikanyaga. Sasa kwenye magari. Bwana umenikanyaga kwenye madaladala, Umenikanyaga bro. Mtu na samahani.
Upungukiwi.
Upunguki kitu nile kusema samahani bro. Umenikanyaga, samahani. Naomba unisamee. Upungukiwi chochote, hakuna kidole unapokatwa au kucha au yani haupati hela, lakini tu tena neno nisamee tu, kile kuwa humble. Mtu inakuwa safi. Sasa mtu umemkanyaga bahati mbaya, unamwambia, anakuambia bwana umenikanyaga. Bwana kanue gari la kwako, ili gari la umma, usafiri wa umma. Sasa usikanyagwe nani? Usikanyagwe nani? Yaani kama mtu sasa umezungumza jambo tu dogo, lakini mtu anakutolea juu shauti, hasira, magazabu ya kazini kwake yote anakumalizia. Hujui mtu anapitia situation gani, hujui mtu yupo katika cheo gani, hujui mtu yupo vipi, wewe tu unampokea madhara yake. Ndio hayo. Wewe mtu unaozungumza hivyo una roho ya imani ya Mungu, si ndio? Kwa sababu mimi na imani, hata kama mtu una roho ya Mungu huwezi ukaambiwa hivyo ukafanyaje? Ukapungukiwa kitu. Na mtu wote mwenye imani ya Mungu hawezi kwanza kumjibu mtu hivyo. Basi nilikuwa kidogo natoa funzo kidogo kwa watu. Basi tukaenda kwa sasa kwenye msiba. Lakini kabla jana kwenye msiba nikaa namuuliza, bwana Samueli, kuna sehemu eti Samueli, nilikuwa namuuliza binti yule binti. Nilikuwa namuuliza binti kwamba bwana, kwani wewe ulivyoulizwa jana kwamba kuna kitu umekosea na ukawa unalia, unasema naomba unisamehe, sitarudia tena, nilizidiwa, ni kitu gani? Akasema wewe ufahamu, hutakiwi kukijua, wewe unakijua kama nani? Yaani kanijibu tu short, hutakiwi kukijua. Sasa mimi kwa na shauku nifahamu yule binti kitu gani ambacho alikuwa analalamikia na nini, na shauku sasa Kifahamu kile kitu. Ah, mimi nikamwambia bwana subiri nikamuulize Samueli. Nikamfuata Samueli nikanamuuliza, bwana, kwani yule binti ambaye alikuwa analalamika analia kwamba bwana niomba unisamee nilizidiwa na nini na nini na nini, ilikuwa ni kitu gani? Ilikuwa ni issue gani? Kuna shida gani? Mbona alikuwa analalamika sana kwamba bwana tunajua ulichokifanya siku ya Ijumaa, kitu gani hicho? Akaniambia Samueli, bwana yule binti sheria yake aliyowekewa, sheria yake ni hatari. Yule binti anaruhusiwa tu kuingiliwa kinyume na maumbile tu. Haruhusiwi kufanyaje? Haruhusiwi kuingiliwa mbele. Sasa yule ana takribani hata miaka 5 yule aje kuingiliwa nyuma wapi mbele. Kwa hiyo pale anazidiwaga. Anatamani mwanaume. Si unajua, anatamani amwingilie mwanaume, lakini haiwezekani. Sheria iliyoweka ni ngumu, imewekewa sheria ngumu. Kwa hiyo kuna muda anazidiwa ile hali, inambidi achukue kidole chake afaje, ajichezee sehemu zake za siri imadi apate aueni. Ah! Kasema kumbe hapo ndo kajua kumbe wanawake na wenyewe wanapitia hali fulani ya mazingira kama hayo na akuta. Sasa mimi nilikuwa najiuliza wanawake woga, sisi wanaume tuna tofauti, si ndio bro? Wanaume sisi hali kituzidi kama hivyo ndo tunafanyaje, tunapiga masturbation naita eh? Kumbe hadi wanawake wanapitia hali kama hiyo, wanafanyaje? Wanajichua. Ah, sasa ndo kapata experience kumbe hivyo. Nafikiri wanawake labda hali hiyo iwakuti. Ndio maana tuna hiyo issue asilimia kubwa hata ukiwa kwenye ndoa mwanaume ndo sana sana waga ndo anafanyaje? Anaomba. Hata kwenye ndoa bro, natamani nahisi upo kwenye ndoa na mwenyewe kama sikosei, labda ushaoa. Waga sana sana mwanamume wewe ndo unamuomba mwanamke. Tofauti mwanamke kuomba mwanaume. Labda nilikuwa nahisi kwamba hali hiyo waga inawakuta wanaume peke yao, kumbe hadi wanawake waga hali hiyo inawakuta. Kwa hiyo pale nikapata experience kumbe okay, kwa miaka 5 ni miaka mingi sana. Kwa hiyo lazima hali ile itafanyaje, itakuwa inafanyaje, inamsumbua. Kweli demu alikuwa anajichukulia yule msichana, demu alikuwa anajichukulia sheria mkononi bwana. Samuel ndo akaniambia, yule demu bwana alikuwa anajichukulia sheria mkononi bwana. Ndio maana hapo katikati akaambiwa bwana, jambo unalofanya tunalifanyaje, tunalifahamu. Nikasema do bwana. Japokuwa nikamwambia japokuwa jamaa kapewa sheria. Akaambia wewe japo hiyo sheria tu uliopewa tu hapo unasikia ni ndogo. Huyu ana sheria kubwa zaidi ya hiyo. Yaani ana sheria kubwa zaidi ya hiyo, lakini hiyo issue unaona ya kihisia imemtesa zaidi. Ndio maana akaambiwa bwana utapewa adhabu. Poa poa. Mimi sasa hivyo niambia hivyo, nikachukua tu kwenye kichwa changu nikaweka kama nikaendelea na maisha yangu. Nje kuna msiba. Msiba wa nani? Wa yule jamaa jirani yetu. Bwana bro. Akaenda bwana Samueli, kama sio yeye au kama hajahusika na ile tukio. Kaenda kwenye maswala lambilambi, katoa kama tofauti kama yani kwenye lambilambi nahisi katoa pale hata 500,000 au 600,000. Usaidie kama jirani mwema. Msiba na ufahamu na issue nzima naifahamu, lakini wewe utajua, wewe wale hawezi kujua wote. Na kweli Samueli pale kaagwa, nani eti Samueli jirani kaagwa vizuri, kwa sababu alikuwa ni Mkristo, wana mtaratibu wa kuaga. Akaja tu wa Mungu pale wakamuombea na nini na nini na nini na nini na kila kitu. Msiba kabisa, msiba umetokea, msiba kabisa. Mimi naushuhudia huu msiba, lakini msiba umesababishwa na mtu fulani nafahamu bro. Safi na kashiriki kwenye msiba safi.
Kijana mwema.
Ah. Kashiriki kwenye msiba safi, navyokuambia bro.